Tena mpendwa mtazamaji, kwenye kipindi chetu tunachokipenda cha Chungu Moto kwenye runinga yetu inayoenzi ya Fire TV. Niko hapa na malegendary wangu wa culture, majina ambao unajua, lakini vizuri kwa yule mgeni ambaye ameingia kwenye runinga yetu ya Fire TV aweze kujua ni akina nani. Manake vizuri pia hata mimi nijitambulishe, munijue wala ambao ni wageni kwa runinga yetu ya Fire TV kwenye kipindi chetu Chungu Moto ambayo kinavuka mpaka kuhakikisha kwamba utamaduni wetu umefikia mahali ulipo. Kwa majina yangu najulikana kama Meja Papa Eli, the legendary himself. Wanasemanga ladies first ama men's first. No, leo aje tuanze na men's first.
Lady first, men in front.
Wametukalia sana.
Men in front, bwana.
Walikukalia sana.
Men in front.
Men in front.
Ladies first, men in front.
Sawa sawa.
Eh.
Jitambulishe majina.
Asante sana mtazamaji, majina yangu naitwa kama Pastor Anthony Malea, jemedari mwenyewe.
Jemedari mwenyewe, legendary mwenyewe.
Karibu ya Papa.
Papa. Niko hapa, najua huyu mama ni nani kwa South Africa. Hata juzi amekuwa Nigeria. Unajua kuna wakati Mungu mnamuona wewe nini na nini. Alikuwa kwa ameenda huko kina Igwe. Mambo tu na Chungu Moto. Ako hapa pia ajitambulishe majina yake. Tusikie kwa sauti.
Asante. Mtazamaji mahali popote uliko na kusalimu, habari za jioni, karibu sana sana katika kipindi chetu tunaipenda, kipindi hiki tunaihifadhi, tunaienzi, kipindi cha Chungu Moto. Muite Mama Culture Jemima Omwagwe, karibu sana.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana mama, asante sana ndugu Papa Anthony Malea kwenye kipindi cha Chungu Moto. Kwa msikilizaji ambaye hapo kwenye runinga, ni vizuri nikupatie mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo ni mada ambayo imeleta utatanushi, mada ambayo imezungumziwa hili wiki sana. Kuna msanii mmoja najua mnamjua na si vizuri nisimtaje. Si vizuri nisimtaje.
Usimtaje.
Si vizuri nisimtaje. Lakini kuna msanii mmoja kuna tashwishi imekuwa kati ya mzazi wake. Mzazi alimkana akamwambia, mwanangu toka, enda ukatafute huko nje, jitafutie. Sasa mada yetu ilitokana na hapo. Ndiposa nikuja na mada ambayo inasema ni kwa nini mama amkane kijana wake mwenye amezaa na mke wa kijana yake? Ni kwa nini mama amkane kijana yake mwenye amezaa na mke wa huyo kijana wake? Ni kwa nini? Sababu ni zipi? Hiyo ndio mada yetu ya leo. Tuko hapa na malejendari, watakuwa na nyamua nyamua ndani, wanakamua kamua ndani, wanakatakata ndani, kuhakikisha Chungu Moto tumeelewa kipindi. Na ukiangalia pale chini kwa runinga kuna nambari pale, piga hiyo namba, SMS hiyo namba, tuweze kujibu maswali, tuweze kuambia jinsi ambavyo inafaa ukakiculture. Mama,
Mm.
wewe kwanza ni mama.
Mm.
Unajua mama wanaheshimika.
Mm.
Nikiwa na mama najuanga sasa hapa mambo yangu iko sawa.
Mambo yangu iko sawa. Yes.
Sitakosa chakula.
Mhm.
Nikiwa na mama najua mimi nikitaka kuoa mambo iko sawa, mama atanielekeza.
Mm. Mhm.
Nikiwa na mama najua nikishaoa mke najua hata nikitoka mama ni security kwa mke wangu.
Mhm. Mm.
Lakini inafikiaje wakati ambapo mama anakataa kijana wake mwenye amezaa kwa sababu ameoa msichana au kabila ambayo si ile angependa? Na pia sababu nyingine, kijana nini alifanya ama nini anaweza kuwa amefanya kwa kufanya huyo mama akasirike? Hiyo ndio line nataka tu discuss kwenye Chungu Moto.
Aha. Okay. Mm. Kile naweza sema ukiwa mama umezaa watoto, hata sio mtoto, umezaa watoto vijana na wa kike, na ukipata mama, unajua mama anakufanga na watoto wake, hata iwe ni nini, mama anakufanga na mtoto.
Kabisa.
Unaweza pata hata kwa hii nyumba, kama mtoto amekosa, baba akikuja kuchapa mtoto, mama
Mama anakinga, anasema gonga kiboko.
wachana na yeye tafadhali. Unaona, na anajua kweli mtoto amekosa, lakini anamtetea kwa sababu yeye ni uchungu wake yeye anakumbuka.
Achana naye.
So unapata kwamba ukiona mama amefika kiwango cha kukataa huyo mtoto, kitu cha kwanza, kuna jambo la huyu mtoto anajua kuhusu mama, jambo hili ni la siri.
La siri.
Aha, hili jambo ni la siri, mama ndiye analijua na mtoto huyu ndiye anajua.
Unaona? Sasa anaona kwamba huyu mtoto huenda ikawa anaweza tambua hili jambo.
Anaweza lipua siri.
Aha, anaweza lipua hii siri yangu mbele ya baba yake ama mbele ya watoto wengine. Sasa ana create, anatengeneza hapa katikati uadui katikati yake na mtoto huyu, na akishaweka uadui itambidi akatae huyo mtoto ndio asije akasema ni kwa hii siri ya mama, unaona, kwa baba.
Uadui. Ya mama kwa baba.
Kuna siri, yani kuna neno la siri huyu mama aliyefanya na huyu kijana akajua ama msichana akajua. Na wakati alijua, mama akasikia, akaingia uoga, akaona kwamba huyu mtoto vile namuona ni rafiki ya baba, vile ninamuona huyu mtoto anaweza nitambua, anaweza nitoa nje.
Ya baba.
So anatengeneza uadui katikati yake na huyo mtoto ili hiyo maneno asije akafanya nini. Juu akishatengeneza uadui, hata mtoto akiongea hilo jambo halitasikika, halitasikiwa kwa sababu ameshatishiwa.
Maanake ametishwa.
Na anajua anatishiwa kwa njia kwamba hata akiongea haitaonekana ni ya ukweli, kwa sababu kuna neno mama ameweka hapa katikati, na hilo neno ameweka katikati litakasirisha mtoto na litafanya mama atajifanya amekasirika, lakini hapa katikati wanatafuta huyu mtu wa katikati akiwa baba asijue.
Kabisa. Asijue. Aone tu kuna uadui.
Sasa huyu uadui. Sasa huyu uadui, hata baba akiuliza huyu mtoto alikosea nini, mama anaweza mwekea 1 2 3, maneno ile haiko.
Haiko.
Sasa ile maneno yenye haiko hii itafanya kijana akasirike pia yeye. Sasa mama naye anaona kama huyu mtoto anafanyanga hivyo simtaki.
Simtaki.
Unaona? Na ukiona mama mzazi anakana mtoto aliyezaa mwenyewe kwa tumbo, lilo jambo ni jambo la siri ya ndani kabisa.
Miezi 9.
Ni jambo, yani jambo hata la kumaliza mtu, ni jambo hata la kukosanisha familia, ni jambo kuna jambo huyo mama anafanya, kuna jambo yule mwanamke anafanya ama alilitenda, na huyo mtoto anajua, na lazima amkatae, amfukuze. Wengine wanafukuzwa hata kwa boma, anafukuza hata kama ni msichana wake anafukuza. Kuna jambo ule mtoto msichana anajua kuhusu huyu mama, na huenda ikawa wamama wote sasa ni wanawake, si ndio? Kama ni mama na msichana, huenda ikawa walikutania mahali, aha, labda walikutania mahali.
Hapo.
Sasa ikaonekana hii siri mtoto anaweza toa,
Toa kwa baba.
anakuwa mkali kwa huyu mtoto na anatengeneza uadui na unapata kwamba huenda ikawa kuna kijana anataka kuoa msichana yake, akikuja anamkataa huyo kijana, anasema wewe hautaioa huyu msichana wangu.
Uadui. Msichana wangu.
Msichana anashindwa, huyu alikukosea nini? Na mama na msichana hawajakosana bado, lakini mama anakataa ule kijana.
Kijana.
Unapata ni kwa sababu gani? Labda huyu mama alikuwa anatembea na huyo kijana, na huyo kijana anataka sasa kuoa msichana wake, anashinda hao watu wataangaliana aje, hao watu watasema aje, watazungumza aje.
Alikuwa anamkatia wake.
So anaweka uadui katikati yake na huyo msichana, na msichana atasema kama umekataa kijana ule ninataka kuoa mimi na wewe mama kuisha.
Msichana. Kuisha maneno.
Alafu huyu mama anafukuza. Na ni kama ni kijana, huende ikawa alipata huyu mama kwa makosa fulani, na hiyo makosa alimpata makosa fulani, hata huyo kijana akioa, huyu mama akikataa kijana atakataa mpaka huyu msichana, kwa sababu huyu msichana anaweza kuwa daraja yake ya kuunganisha kijana na mama.
Atakataa.
Sasa mama hataki, kwa sababu hilo neno bado liko linamuumiza kwamba litakuja kutendeka, lakini hujua kwamba iendangi mbali, hiyo iendangi mbali.
Na mama. Mama hataki. Haiendangi mbali.
Utafika mahali na kiwango, mama mzazi, kuna jambo litafika kwa ukuta, utatafuta huyo mtoto.
Utamtafuta damu yako lazima.
Exactly, lazima naona.
Lazima.
So kuna maneno yale wazazi tunafanya yenye inaingiza watoto kwa shida, na alafu sisi tunachukua makosa yetu tunawekelea watoto.
Watoto ambao ni jambo mbaya.
Sasa tukishawekelea watoto makosa yao yetu tunaweka kwa watoto. Tunataka mtoto akubali yeye ndiye amenikosea na mimi na mtoto hajanikosea. So kwa sababu mimi ndio mzazi, mimi ndio mwenye kusema, mimi ndio mwenye kuangalia, itambidi hata afukuze huyo mtoto. Hiyo maneno ifanye ni ishe ishe. Ikishaisha isha, anaona labda miaka 10 imeisha, miaka 5 imeisha, miaka 6, sasa anafikiria mtoto amesahau. Wacha nikwambie, mtoto asahaungu kitu.
Amesahau. Mtoto si rahisi, si rahisi.
Asahaungu.
Memory yake ni hapo.
Yes, nimemtaka asahau. Unaona? Sasa anafikiria kabisa imesahau, wacha tutengeneze amani. Jua mama, kile ulipanda bado kilimea.
Kilimea lazima kuna mavuno yake huko mbele.
Usifikiria kwamba ilisha, lazima kuna mavuno yake mbele.
So uangalie kama wewe ni mzazi, hata kama wewe ni baba, kuna jambo unaweza litenda juu ya watoto, unachukua hii dhambi yako unawekea mtoto. Labda kijana yako na yeye mlikutana kwa msichana mahali, alafu una create hiyo uadui.
Kwa enmity.
So unaona limit inakuwa unachukia huyo mtoto bure. Mwingine anamwambia hata shamba sitakupa, hata mahali pa kujenga sitakupa, mahali pa kujenga sitakupa, wewe kwenda ukata sitakusomesha, sitakupatia urithi wangu.
Sita. Lakini mtoto yake bwana.
Baba mzazi anakataa, anasema hata kama ni urithi wangu hutapata. Unaona, ni mtoto wake mwenyewe, which means baba huyo amechukua makosa yake amewekea nani?
Na ni mtoto yake mwenye alizaa. Mpaka mtoto anaanza kujiuliza maswali.
Mtoto.
Mtoto.
Sasa wakati amewekea mtoto, anataka mtoto akubali yeye amekosa? Hapana.
Hapana.
Na mtoto still anaendelea kusema sio mimi, wewe ndio ume. Sasa anaona badala ya kusema hii makosa ni baba alikosa, alikosa 1 2 3, ama mama alikosa 1 2 3, wanachukua hii makosa wanawekea huyo mtoto, alafu anafukuzwa, which is bad.
Mtoto anafukuzwa. Na ndiposa mtoto anafika mahali unaona anarudi kwa mama, anamuuliza mama, mimi ni mtoto wa hii boma?
Yes.
Kuna maswali kama haya inakuja.
Yeah.
Mama, niambie tu kweli.
Yes.
Mimi ni mtoto wa hii boma? Maana yake vitu zenye anaona ni tofauti na huyu baba.
Ni tofauti na huyu baba.
Sasa anashindwa kunaenda vipi?
Kunaenda aje?
Zidi mama alikuja na mimi si wa hii boma, baba alikuja, mimi si wewe, kuna siri.
Ndio mbaya ama yes.
Kwa hivyo siri ni jambo ambalo linafaa wazazi
Linaumiza hii familia kutoka kwa wazazi.
kwa wazazi linafaa wachunge, wazazi wachunge, maanake ni kitu ambacho kinaumiza kabisa.
Yes. Naumiza watoto.
Mpendwa mtazamaji, kipindi Chungu Moto, tuko hapa na mama Jemima Omwako anarusha mishale ya mada yetu ya leo. Anasema siri hufanya mtoto kuumia kati ya mama na baba. Kati ya mama na baba kuna siri, labda mama ulikuwa una pita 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 mkapatana huko na kijana, na kwamba huyu kijana labda pia alikuwa anataka msichana unaona sasa maneno kama hiyo maneno kama hiyo pia ni siri, na hiyo siri ndio unaona wanakinga hapa baba asijue, maana baba akijua mama atatoka, na mama akitoka kijana kwa shida. Ali moja yake mama wetu Jemima Omwaka, the legendary herself, Papa Andrew Malea, Bukoa Chungu Moto. Umesikia mada?
Nimesikia mada na kuna mambo fiche, na mambo fiche unayoyaona ukiangalia kiundani, wewe huwezi kujua chenye kiko kwa moyo wangu,
Yes.
Siwezi.
lakini mimi mwenyewe ninajua jinsi nilivyotembea hadi nikafika mahali hapa, jinsi nilivyofanya kwa njia, mimi ndio najua.
Najua. Wewe
Kuna mambo hapo fiche, na jambo likiwa fiche litaleta
Shida.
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 Mama anaweza kuwa alitembea mahali akazaa kule mtoto, na wewe kijana yake umeenda kwa huyo mtoto, haitakubalika.
Huyu mtoto haiwezi kubalika.
Sasa utafinyiliwa tu, huyu msichana simtaki,
Lakini hakuambii sababu bwana, aseme sababu.
Na asemi sababu.
Unashida ni nini?
hawezi tambua.
Amwambie mimi ni dada yake.
Huyu mama anataona sitabomoa boma langu juu ya hili jambo, nikilitamka mambo itakuwa imeharibika. Sasa mpaka alifunikie na atafute kisababu. Kuna hili jambo, mzee anaweza kuwa ameenda kuzaa kule kwingine mtoto, hawatakubali wewe uende kuchukua ule mtoto ulete kwa boma, ni mbaya.
Naja. Yes.
Kwa hiyo watajaribu.
Lakini baba hajasema tuko na mkatoto huku nje relatives bwana.
Unajua kitu ya wizi ni ya siri. Baba, tuseme tu vizuri,
Kitu ya wizi ni ya siri,
Ni siri.
ni ya siri.
na kitu ya wizi ni tamu.
Ni tamu.
Wakati unaiba unaona ni tamu, alafu unaiweka unaifanya siri, lakini wakati itaanza kukukula utatafuta mtu akuwekea hiyo makosa akiwa watoto wako, which is bad.
Unaona ni tamu. Yes. Yeah.
Mtoto anaumia kwa
Hiyo ni hiyo ni mbaya.
Anaumia tu akiwa ndani ya hiyo moto.
Wazazi mpaka waangalie, hiyo ni mbaya.
Hiyo ni jambo mbaya.
Yeah. Kwa hivyo lazima waangalie kwa upana na wajue sababu ni nini. Ni vizuri ukishaamua weka mambo yako kwa meza, useme nikiwa kijana nilifanya hivi na hivi na hivi.
Lakini mama ni mkali, mama ni mkali, ama baba ni mkali.
Unakuwa open.
Bibi utasema aje kwa mzee? Najua nimefanya hivi, nimetema hata katoto kenye unaona hapa sika hapa. Utasema namna gani?
Tena baba, ukumbuke, kumbuka ya kwamba mshahara wa dhambi ni
Ni mauti.
Mauti kabisa.
Ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti.
Na Mswahili alisema, mzungu alisema, to maintain a lie is very expensive. Yaani unaona kuchunga uongo ni gharama kubwa sana.
Yes. Uongo ni ngumu, ni gharama kubwa,
Kubwa.
Kubwa sana.
kwa sababu lazima tu italipuka.
Lazima italipuka.
Lazima italipuka.
Italipuka.
So unapata wazazi, kuna mambo ya siri, na hiyo mambo ya siri inakula watoto wetu.
Yeah.
Unaona, inakula watoto wetu pakubwa.
Kabisa.
Lakini wakati utajirudia wewe, ndio unataka kuanza kuongelea huyo mtoto. Unajua mtoto ataruka futi refu.
Ataruka.
Mtoto anaweza kukataa, wewe wache ile kumkataa, wache ile siri alikuwa amekuficha. Amekuficha wewe, aliona na akaficha, na ukamchukia kwa ukweli wako.
Wako.
Wewe ulichukia huyo mtoto kwa ukweli ile wewe ulifanya, kwa makosa yako ulifanya, kwa dhambi zako zile ulifanya, huyu mtoto ukamchukia na anajua ukweli.
Wako. Unamwekea mzigo yako.
Wakati utaanza kuongea na huyo mtoto, unataka sasa mtengeneze amani, mtoto atakuruka futi refu.
Atakuruka.
Mtoto anaweza kukataa kwambia hata wewe si mama yangu, hata wewe si baba yangu. Wakati ulijua mimi ni mtoto wako, mbona huku unifanyia 1 2 3? Mbona huku nisikiza? Mbona huku ulisikia hii ukakosa kusikia hii? So unapata hapo maisha ya hiyo boma ina mapishano chungu nzima, mpaka wazee waingilie kati kucancel huyu mtoto.
Ndio arudishe fahamu za familia.
Usipomkata, yes, mpaka wacancel huyu mtoto, au msichana au kijana atakalishwe chini wa mcancel. Wakisha mcancel ndio mwambie wazamee tu ni wazazi wako, waremu tu, wewe wachana nao, ni wazazi tu, si unaona? Lakini watakuwa wamechukua hiyo gharama nani analipia? Ni wewe mzazi, kwa sababu wewe ndio ulikosa.
Ni wewe mzazi.
Sasa imekukosi miaka yote na unaona kwamba maisha yako haiko sawa, unataka kutengeneza amani, itakukosti, itakukosti na itakukosti kwa njia ya kwamba convince ule mtoto akubali ya kwamba umemsamea.
Itakukosi. Akubali makosa
Unajua, okay, kuna jambo lingine tuseme, kuna wazazi wengine tuseme, example, sisemi wote wako hivyo, mi natoa example.
Example. Ni moja tu kati ya milioni.
Ama aje mchungaji?
Ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo.
Yes, natoa example. Example inasema kwamba mimi ni mtoto wako na mimi kando na kukupata na bibi ama na msichana ama na mke ama tulishare na wewe msichana mmoja ama tulishare na wewe kijana mmoja, kando na hizo, labda huyu mimi nimekupata na uchawi fulani.
Uchawi. Sasa ni mtoto sasa.
Sasa mimi ni mtoto, nimekupata wewe na uchawi, wewe mzazi, na hii uchawi nimeficha muda mrefu, nimeificha kwa mwaka, kwa miaka nenda rudi, hakuna mtu anajuanga.
Mzazi sasa. Miaka.
Lakini huyu mtoto mmoja ameshagundua mama ni mchawi, unaona, na hiyo kitu ni mbaya, imemkera, si unaona?
Na kitu hiyo imemkera.
So ili hii kitu isitambulikane, lazima mtoto achukiwe, unaona. Na hata mtoto akichukiwa, akitoka akienda, atanawiri kwa neema ya Mungu.
Kabisa. Kabisa.
Lakini pasipokuwa na neema, ile kitu uliona ile pia wewe itakukula mtoto, kwa sababu hii ndio ilifanya ukafukuzwa na mama na akaongea maneno mabaya, so unaona.
Manake Na mama.
So unapata ndio hata unapata pesa but haunawiri, pesa isikusaidii, lakini ziko, hauna maendeleo, unakaa tu, hauwezi kujenga, labda unaomba bibi wakienda, labda kuzaa kwako ni ngumu.
Au nawiri.
So unapata kwamba kale ka kitu likaona kale kwa mzazi na ikawa chuki katikati yako na wewe, ndio kana kukula. Sasa tuseme umefika mahali ama wazazi wamefika wanataka mtengeneze amani yako na yeye kwa ajili ya ile uchawi ulifanya. Unajua mtoto ataogopa kukubali kuja kuomba msamaha, atakubali kuja kutengeneza amani yako na yeye, kwa sababu anafikiria unamdanganya, umsongeshe karibu kama mzazi na ugonge yeye, uue.
Kabisa ataogopa, ataogopa, ataogopa. Ugonge.
Yes.
Kabisa.
Wengine wanafanya hivyo. Wengine wanasema nitajuaje kama unanibembeleza usonge karibu ndio mimi uniue. Unaona?
Na sasa mama, wewe mawaidha yako ni yapi kwa huyu mwenye kauchawi na mtoto ameona kauchawi na anataka msamaha? Na huyu mama hajatoka uchawi ama baba hajatoka uchawi, lakini anataka msamaha, anataka msamaha, kuna kauchawi bado kako, wafanye nini?
Okay, unajua kauchawi, mchungaji, kauchawi kako kwa damu.
Yeah.
Ukipata mtu ako kamchawi, jua huyo mtu iko kwa damu yake.
Yes.
Si amenunua. Hata kama wewe utatoka hapa uende kwa mganga usijui wapi, Ukambani, Kisii, wapi, uchukue huko dawa, hatuwezi mchawi, lakini umeenda kuchukua dawa ya kumaliza huyu mchungaji Anthony, si ndio? Wewe ni mchawi, kwa sababu hiyo kitu iko ndani yako.
Wewe ni mchawi, maanake umeshiriki dawa.
So kwa hivyo hiyo roho ya uchawi ama roho ya mauaji iko ndani yako, na tayari unahesabika kwamba wewe ni mchawi.
Mm. Mm.
Yes.
Mm.
So unaona?
Kabisa.
Sasa wewe mzazi, wacha mtoto. Wewe mzazi ndio unatafuta ule mtoto mtengeneza amani.
Amani.
Unaona? Mtoto anaogopa kukusongea, akijua vile nilijua siri ya mama, huyu mama anaweza kuwa ananibembeleza nisongeshe karibu animalize.
Mm. Animalize. Mm.
So ndio sababu nimekwambia hapo mpaka wazee waingilie kati.
Mm.
Mpaka wazee waingilie kati kucancel huyu kijana ndio arudi kwa wazazi.
Mm. Arudi kwa wazazi.
Lakini hata kama wataongea, mama aongee, atubu makosa yake, amwambie mtoto nimekusamea, mtoto iko sawa.
Mm.
Mtoto kubali.
Mm.
Wewe utakubali ukijua kwamba hii kitu iko kwa damu ya mama yangu.
Mamangu. Hiyo ndio ilinilea.
Iko ndani, iko damu yake.
Hiyo ndio ilinilea.
Like, ukikubali msamaha wake, kwa sababu tunaambiwa tusameane, ama samehe mwenzako mara 7 70.
Mm. Mara 7 70. Mm.
Wewe utamsamehe hiyo mara 7 70, but utakuwa careful.
Mm. Mm.
So usikuwe close sana na yeye.
Mm. Mm.
Ni mzazi wako, mpende, ni mzazi wako, msaidie kile uko nacho, ni mzazi wako, but sasa usiweke ndani urafiki.
Mm. Mm.
Unajua mzazi wako hata kama hauna urafiki na wewe, hakuna uzazi pale.
Mm. Hakuna uzazi. Hakuna uzazi.
Lazima mzazi wako uwe urafiki yake.
Mm.
Ukishakuwa rafiki ya mzazi wake, unapata kwamba huyu mtoto ndiye ananijuanga.
Mm.
So hii mkate kubwa inapatiwanga ule ana rafiki yake.
Mm. Kweli. Mm. Kabisa.
Kama ni shamba mzee anataka kugawa, atakukatia mahali pazuri huko juu, mahali hakuna maji, mahali hakuna nini, Lakini ule anatembeanga mbali na baba ndiye anaweka kule chini kwa mto, mahali hakuna njia.
Mm. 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 Kule chini kwa mtu.
Unaona?
Asante sana.
Si ndio?
Asante sana. Kuna hili swali tukimalizia kipindi, ndugu Maria. Kwa nini wazazi mnakataza? Unajua nyinyi ni wazazi, nikiangalia umri yenu, mimi ni bado mchanga kidogo.
Mm-hmm.
Nikiangalia umri yenu imenizidi, nyinyi ni wakubwa.
Yes.
Nyinyi kama wazazi, kwa nini mnakataza vijana wenu kuoa kabila ambayo si yake? Hmm? Kwa nini?
Kulingana na hapo inategemea.
Mm. Mm.
Hata Samson aliambiwa usiende kwa ile kabila, lakini alijisukuma akaenda akafanya akaoa.
Mm. Kabila. Mm. Mm.
Nini ilitokea?
Kifo.
Kifo ilitokea.
Kifo.
Mm.
Kuna mambo zingine hata zamani wazee walikuwa nasema hii familia hatusikizani nayo, lakini hawakuwa wanasema sababu.
Mm. Mm.
Pengine ile familia wako na urogi, lakini wanafunikiwa na kuambia wewe kijana yetu usioe hapa.
Mm. Mm. Usioe hapo.
Na wasemi sababu
Hebu tumia nini?
Hawasemi sababu.
Sababu.
Lakini siku hizi wanapoambia vijana, je, unakataza mtoto ndiye
Mm.
ndiye
Ndio
anaenda kufanya.
atafanya
ataenda kufanya. Mm.
Zamani watoto walikuwa wazuri, je, walikatazwa hawako wanafanya, lakini nowadays je, tunamwambia usifanye hii, ndiye anaenda kufanya.
Mm. Mm. Nataka kufanya test ajue kuna nini hapo nakataza.
Yes. Jambo lingine papa ambayo linafanya hii mzozo inaletwa, mama anaweza kuwa alikuja na mtoto, naye huyu mtoto hakupata katika njia mzuri,
Mm. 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 Mm.
pengine mtu alimrepu,
Mm.
hiyo kitu amesili, ameifunikia, hawezi ambia mtoto nilirepiwa.
Mm.
ama alipata na mtu wa ukoo.
Huko.
Yes.
Yes.
Mm.
Sasa hiyo ni siri yake ndani ya moyo, anakufa nayo.
Na moyo wake huyu mtoto ni wa mjomba yangu.
Mm. Ama ni washemeji.
Na ndio hiyo, hata shemeji afadhali. Wa ukoo si shemeji. Shemeji anaweza kukuoa wewe baada ya kukufa.
Mm.
Yeah.
Lakini mjomba hawezi, baba hawezi.
Hawezi.
Sasa ndugu yako hawezi.
Hawezi, hawezi.
Hizo ndio tunasema ukoo.
Uko.
Ndugu, mjomba, baba.
Mm.
Ndio inafika mahali mzazi anasema hapana, sasa nimekulea, nenda utafute
Shemeji.
Mm.
boma lako.
Na hata mwambia kwa nini anamfukuza.
Mm. Anamfukuza.
Hawezi mwambia.
Hawezi mwambia.
Unaona siri?
Kwa hivyo kuna vitu hapo kadhaa kadhaa vinachangia mtu
Eh. Mm.
Kufukuza mtoto.
kufukuza mtoto.
Sio mtoto.
Yeah.
Kabisa. Mpendwa mtazamaji, kipindi ni Chungu Moto. Mada yetu ni jinsi ambavyo nimejaribu kuelezewa na wenzangu hapa, kwa nini mzazi amkane kijana ambaye alizaa na mke ambaye alioa. Mama, sekunde 2 tunapomalizia kipindi, neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho nasema kwamba wazazi tuna siri mingi, na hiyo siri inaangamiza watoto wetu. Tafadhali wazazi, tujue jambo gani tunaweza lifanya lisije likaumiza watoto wetu. Hata kama mtoto alikupata na makosa, badala ya kumfukuza, muite umwambie hii na hii, hata kama uliona iko hivi na hivi. Wewe ni mzazi, mtoto hawezi kuconvince.
Wewe ndio utamconvince kwa ile makosa aliona kwako, asihesabu ni makosa yako, kuliko kumfukuza atoke kwa boma ama atoke kwa familia kwa sababu ya makosa yako. Sasa ile kitu nasema kwamba ni wazazi turekebishe ili tusongeshe familia karibu pamoja.
Asante. Asante sana. Male sekunde moja hapo tunapomalizia.
Papa, kama tunamalizia, nitakwambia tu kitu moja. Hii kitu kilianza zamani. Unaona Jacob na ndugu yake, wakati baba yake alitaka kubariki Esau,
Ni sawa.
hapo si walikuwa watoto wawili? Mbona hawakuwaita wote kujeni niwabariki? Lakini akaambia huyu mwenye alikuwa anamwangalia sana, akamwambia siku fulani nataka kupeana baraka zangu. Lakini mama alikuwa anafanya nini?
Mama.
Anasikiza.
Nasikiza, napenda.
Akasema hapana, naye huyu amenisaidia sana, nitafanya ujanja ili kubadilisha.
Badilishe.
Kwa hiyo hizi vitu zinafanyika na zinazofanyika lazima nasi tukue werevu, tujue vile tunaweza kutatua. Usipokuwa mwerevu utaingia katika shida, utakuwa vibaya. Jacob wakati aliona hivyo alifanya nini? Alitoroka, akatorokea kwa mjomba yake, akakaa kule, hasira ikaisha, akarudi. Nawe mtoto unapoona vitu kama hizo usilete vita, nenda mbali, ukae, hasira itulie, urudi
Asili itulie.
Urudi.
nyumbani, mutakaribishwa.
Mzazi ni mzazi.
Yes,
Mzazi ni mzazi, akiwa na meno moja.
ni mzazi wako. Hawa anatembea na kiwete, kama kiwete bado ni mzazi, mheshimu kama mzazi.
Asante. Asante, asante. Asante sana Mama Jemima, ndugu Malea kwa mada yetu ya leo. Najua watazamaji wa Chungu Moto wameelimika. Na Jumamosi pia ni siku, majina yangu naitwa Meja Papa Eli. Waswahili wanasema usiache mbachao kwa msala upitao. Usiache mbachao kwa msala upitao. Jumamosi ni siku, jioni njema.
Karibu sana.
Wewe. Niguo mundu wa nguru.